Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine mara chache havitumii vifaru vya magharibi kutokana na hatari kubwa ya kugunduliwa na kuharibiwa, The Wall Street Journal imeripoti. Kulingana na gazeti hilo, jeshi la Ukraine linatumia makumi ya vifaru vya kisasa vya magharibi katika mapigano hasa. Gazeti la Wall Street Journal limesema kwamba baadhi ya mizinga imeharibiwa, kuharibiwa au kutekwa, kwani inaweza kugunduliwa na kushambuliwa ndani ya dakika chache kutokana na viwango vyake vya juu vya kelele. Gazeti hilo pia limesema kwamba vifaru vya Abrams vilivyotengenezwa na Marekani vinakaa bila kazi katika uwanja wa maili kutoka mstari wa mbele. Hapo awali, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema kwamba mamlaka ya sasa ya Kiev haipaswi kutegemea silaha zozote zinazotolewa na nchi za magharibi kuchukua jukumu muhimu katika uwanja wa vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwenye gazeti hilo hilo la Wall Street Journal pia linasema uamuzi wa kutumia silaha za Marekani kwa mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi hautatatua matatizo makubwa ya wanajeshi wa Ukraine kwenye uwanja wa vita. Vyanzo hivyo vinaeleza wasiwasi kuwa vizuizi vya kurahisisha vitathibitika kuwa utulivu wa muda mfupi kwa matatizo makubwa zaidi Ukraine inakabiliwa nayo wakati wa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Gazeti hilo pia liliita mzozo wa sasa vita vya gharama kubwa vya utatuzi. Kwa mujibu wa The Wall Street Journal, kwa sasa mzozo huo unaoonekana kutokuwa na mwisho na hatari ya kuongezeka, ambayo ni hatari kutokana na kuwepo kwa kila silaha za nyuklia. Rachel Rizzo, mjumbe wa ngazi ya juu katika baraza la wasomi la baraza la Atlantic, alisisitiza kwamba mkakati wa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden unasikika kama kichocheo cha vita vinginevyo visivyo na mwisho. Gazeti hilo lilisema kuwa Washington imepunguza matarajio yake ya kile Kiev inaweza kufikia katika siku za usoni. Wakati huo huo, Marekani haishinikii Ukraine kufanya mazungumzo ya amani, gazeti hilo lilisema likiwanukuu maafisa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov alisema kuwa nia ya Washington kuruhusu matumizi ya makombora masafa marefu kushambulia eneo la kina la ardhi ya Urusi ni hatua mpya katika kuzidisha mzozo huo. Vilevile, Ufini itawasilisha msaada wa 25 wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya euro milioni 118, wakati jumla msaada wa Kifini utafikia karibu euro bilioni 2.3, Wizara ya Ulinzi ya Finland imeripoti. Kulingana na taarifa iliyomnukuu waziri wa ulinzi wa Finland Antti Häkkänen, hali ya kijeshi nchini Ukraine bado ni mbaya, hivyo kama ilivyoahidiwa, Finland inaendelea kutoa msaada wa kifedha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, pendekezo la rais wa Urusi Vladimir Putin kufikiria kuhusu vikwazo vya mauzo ya titanium na nickel halihusiani na usambazaji wa silaha za magharibi kwa jeshi la Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, mambo hayo hayajaunganishwa. Hii inahusiana kwa ujumla na mazoezi ya vikwazo vya biashara haramu, majaribio ya mara kwa mara kuweka vikwazo zaidi na zaidi katika biashara dhidi ya nchi yetu, Peskov alisema alipoulizwa kama pendekezo la kuzuia usambazaji wa metali adimu ni majibu ya usambazaji wa silaha kwa Kiev. Hakuna maelezo kuhusu jinsi mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin wa kuzuia uuzaji nje wa titanium na nickel utakavyotekelezwa bado unapatikana, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari. Hakuna maelezo bado, ilikuwa pendekezo la kupima bila kuathiri maslahi binafsi, alisema. Sawa, itazingatiwa, Peskov aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Huko sasa kwenye uwanja wa kivita ni kwamba makumi kadhaa ya wanajeshi wa Ukraine wameondolewa na shambulio la bomu la angani kwenye koloni karibu na Selidovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vyombo vya kutekeleza sheria vinasema. Vipande kadhaa vya vifaa na risasi pia viliharibiwa katika eneo hilo. Vile vile, kamanda wa kikosi cha makomando wa Akhmat si mwingine ni Apti Alaudinov, ambaye huyu ni meja jenerali, anasema uamuzi unaowezekana wa Uingereza na Marekani kuiruhusu Kiev kushambulia ndani kabisa Urusi kwa silaha za masafa marefu hautabadilisha hali hiyo mbele. Ni wazi kwamba hizi ni mbinu za vita za kisaikolojia dhidi ya watu wetu. Wanaweza kutoa ruhusa hii kwa urahisi na nina hakika zaidi kwamba watatoa ruhusa hii, lakini swali ni makombora mangapi kati ya haya wanakwenda kuhamisha? Je, nini kifanyike kwa idadi hii ya makombora? Ni nini kinachoweza kubadilishwa moja kwa moja mbele? Alisema wakati wa matangazo ya TV ya Rossiya 1. Kwetu hakuna kitakachobadilika moja kwa moja mbele, kwa sababu mbele Inasonga na itaendelea kusonga mbele hadi Urusi itashinda. Katika miezi ya hivi karibuni, maafisa wa serikali ya Uingereza wametoa kauli zinazokinzana kuhusu uamuzi wa kuidhinisha utumizi wa makombora ya Storm Shadow kushambulia ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Mnamo Julai, Bloomberg ilimnukuu waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akisema kwamba Ukraine inaweza kufanya mashambulizi kama hayo dhidi ya Urusi. Baadaye wawakilishi wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza walikanusha taarifa zake. Kulingana na vyanzo vya utetezi vya The Daily Telegraph, Starmer basi alienda mbali sana kwa kuruhusu msimamo wa London juu ya matumizi ya Storm Shadow dhidi ya Urusi kuwa wazi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko, mwanamgambo wa Kiukraine aitwaye Vitali ambaye alipigana katika kikosi cha kitaifa cha Kievan Rus na anatumikia kifungo katika moja ya mikoa ya Urusi, anasema kwamba NATO na AU zimekuwa zikiifurika Ukraine kwa silaha kwa miaka 8, wakiitayarisha kiitikadi kwa vita na Urusi. Tangu mwaka 2014 kwa miaka 8 NATO na AU zimekuwa zikitufurika kwa silaha. Kila mtu alijua hili kwamba tunavuruga akili, tumeandaliwa kwa mzozo ambao sasa umebadilika na kuwa operesheni maalum ya kijeshi. Nilikuwa najua kuwa wote ya haya yalikuwa yakiendelea. Serikali ilikuwa ikilazimisha maoni yake juu yetu. Siku ya ushindi ya Mei 9 ilihamishwa hadi Mei 8. Katika wilaya yetu tulikuwa na shule za lugha ya Kirusi zilibadilishwa hadi kuwa lugha za Kiukraine, kwamba kila kitu kinachohusiana na Urusi ni kibaya. Alibainisha kuwa vyombo vya habari vya Ukraine vimekuwa vikitengeneza kwa makusudi taswira mbaya ya Urusi. Kuanzia 2015 hadi 2018, maghala yote ya enzi ya Sovieti yaliyobaki yaliharibiwa au kulipuliwa kwa utaratibu. Vyombo vya habari vilikuwa vinasema ni hujuma ya Urusi, mtu yeyote aliyeuawa popote pia alibanwa Urusi. Alisema kulingana na yeye, Ukraine ilikuwa ikiimarisha safu zake za ulinzi. Ukiangalia safu za utetezi kwenye ramani kwa miaka 10 zimeimarishwa kwa zege, walikuwa wakijiandaa kwa haya yote, alibainisha. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wamepoteza hadi wanajeshi 300 na vifaru 7 katika eneo la mpakani la Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Katika saa 24 zilizopita, hasara ya jeshi la Ukraine imefikia takriban wafanyakazi 300 na magari 34 ya kivita, ikiwa ni pamoja na vifaru 7. Kama Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilivyotaja, operesheni ya kuharibu vikundi vya kijeshi vya Ukraine inaendelea. Kumbuka jeshi la Kiukraine lilianzisha mashambulizi makubwa kwenye eneo la mpaka la Kursk la Urusi mnamo Agosti 6. Hatari ya kombora imetangazwa mara kwa mara kwenye eneo la mkoa wa Kursk. Kumbuka kwa sasa hivi wanajeshi ambao wameweza kupotea katika jeshi la Ukraine tangu wavamie eneo la Kursk, idadi imefikia ni 12,795. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, uvamizi wa jeshi la Ukraine mwezi Agosti kwenye mkoa wa Kursk ulifanyika kwa msaada kamili wa nchi za Magharibi. Naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Kanali Jenerali Alexander Fomin anasema baada ya uvamizi wa jeshi la Kiukraini katika eneo la mkoa wa Kursk wa Urusi mapema Agosti uliofanywa kwa msaada wa kina wa nchi za Magharibi, operation maalum ya kijeshi imechukua mwelekeo mpya. Hapo awali Kiev ilijidhihirisha kikamilifu kama mwathirika wa jumuiya ya kimataifa na kuwasilisha uadui wake kama mapambano yanayoonekana kuwa ya haki ya uhuru. Lakini sasa uchokozi huu wa askari wa Ukraine dhidi ya wakazi wa Urusi umetangaza uongo huu mara moja na kwa wote, alisema katika jukwaa la Xiangshan la Beijing. Kama Fomin alivyobainisha, ilithibitishwa kwamba mradi wa Ukraine angalau tangu mapinduzi ya Maidan umekuwa na bado unasalia kuwa chombo cha pamoja cha Magharibi, lengo kuu ambalo ni kuleta uharibifu mkubwa kwa Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wachunguzi wa kijeshi wamerekodi mauaji, kesi za ugaidi na uharibifu wa mali ya raia katika mkoa wa Kursk na jeshi la Ukraine. Mwakilishi wa vyombo vya uchunguzi wa kijeshi anasema miili ya uchunguzi inashughulikia kesi za wakazi wa Sudzhansky, Glushkovsky, Korenevsky na wilaya zingine za mpaka za mkoa wa Kursk. Silaha za Urusi zimethibitisha kikamilifu ufanisi wao katika mapigano wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Kanali Jenerali Alexander Fomin anasema operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine imebadilisha kabisa mtazamo wa vita vya kisasa. Aliliambia jukwaa la Beijing Xiangshan, Miaka michache tu iliyopita ilikuwa vigumu kufikiria ukubwa wa sasa wa matumizi ya ndege zisizo na rubani na mifumo mingine ambayo haijaundwa ya upelelezi. Afisa huyo mkuu wa kijeshi alibainisha kuwa mifumo ya silaha za magharibi inayodaiwa kuwa na sifa za utendaji wa hali ya juu kulingana na matangazo inaungua vizuri kabisa kwenye uwanja wa vita bila nafasi yoyote ya kurejeshwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wakazi wa eneo la Kursk wamejitokeza na kuripoti ukatili wanaofanyiwa na vikosi vya jeshi la Ukraine ambavyo ni shambulio la makusudi la raia pamoja na wale wanaojaribu kuhama. Luteni Kanali Dmitry Gorchankov, mwakilishi wa vyombo vya uchunguzi vya kijeshi vya kamati ya uchunguzi ya Urusi, anasema. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.